Maeneo ya pembezoni mwa mji, tunamwona binti anatembea akielekea kazini. Mara gari ikalikanyaga dimbwi na kumwagia maji machafu huyu dada. Kwa hasira, huyu dada akaja kwenye gari na kumtaka muhusika atoke nje. Mwamba akashuka kwenye gari kwa ustaarabu, akakubali amekosea. Kwa majina, huyu binti anaitwa Dorcas na huyu kaka anaitwa Nduka. Dorcas anamwambia Nduka anataka 15,000 ili amsamehe. Nduka anaona hakuna haja ya kuendelea kupigizana kelele hapa njiani, akampa Dorcas hiyo 15,000 anayohitaji na akamwongezea ya usumbufu. Dorcas alivyoipokea hela akaihesabu vizuri. Baada ya kuona imetimia akaanza kuleta kamdomo sasa. Alipomaliza kumpiga mkwara Nduka, Dorcas akaendelea na safari yake ya kuelekea kazini. Nduka anajiuliza ni gundu gani hili la asubuhi? Kazini kwa Dorcas ni shuleni. Dorcas ni mwalimu wa shule ya serikali inayopatikana katika haya haya maeneo ya pembezoni kabisa mwa mji. Dorcas anaingia darasani kwenye kipindi chake. Wanafunzi wakamsalimia mwalimu Dorcas. Dorcas alipowapa mgongo wanafunzi, kuna huyu binti aitwaye Angel akaanza kumkejeli mwalimu Dorcas kutokana na viatu vyake. Dorcas akawauliza wanafunzi, je, ni nani huyo aliyemdhihaki? Wanafunzi wakawa kimya. Dorcas akashusha hasira. Alipogeuka ubaoni tena, kuna mwanafunzi mwingine akamrushia karatasi. Dorcas akauliza, ni nani huyo aliyefanya huu upuuzi? Darasa zima likawa kimya tena. Dorcas akalalamika sana, hawa watoto hawana adabu hata kidogo. Kuwapiga wanafunzi wote akawamaliza ni jambo lisilowezekana kwa Dorcas. Akashusha pumzi ya kuchoka. Upande wa pili kwenye mjengo mkubwa wa kifahari, Nduka anaingia kwa gari yake. Nduka akapokelewa na mama yake. Mama ana furaha sana kumwona mtoto wake wa kipekee. Mama akamtaka Nduka aingie ndani akapumzike, lakini Nduka akamwomba mama yake asiingie ndani, akae hapa hapa nje. Basi mama akamchukulia kiti Nduka. Huku kwa Dorcas amekuja kwa mwalimu mkuu na sababu ikiwa anahitaji mshahara wake wa miezi mitatu ambao hajapokea. Mbaya zaidi, licha ya kuwa halipwi, bado anaongezewa majukumu kutoka kufundisha masomo mawili, sasa hivi anafundisha masomo manne. Mwalimu mkuu anamuuliza Dorcas anavyolalamika kuwa hajalipwa. Je, ana uhakika hata yeye mwalimu mkuu amelipwa? Sio kosa lake, ni serikali wenyewe ndio wanaochelewesha mshahara. Kama amejihisi amechoka, basi aache kazi. Mwalimu Dorcas akawa hana jinsi, bado anaitaka ajira. Mida ya mchana, Nduka anakula chakula alichopikiwa na mama yake. Angel anarudi nyumbani. Angel akamsalimia bibi yake. Bibi akaitika. Nduka akamjulia hali Angel. Angel akamjibu Nduka kuwa hayamuhusu. Hili jambo halikumpendeza bibi mtu. Bibi anamfokea Angel kwa kutomuheshimu baba yake. Angel anasema Nduka sio baba yake. Huyu bibi hafugi ujinga. Bibi akamtaka Angel amsalimie baba yake kwa heshima, la sivyo atampasua sasa hivi. Angel akamsalimia baba yake, hakutaka stori ziwe nyingi, akaondoka. Angel ana hasira sana na baba yake, ni kwa nini alimtelekeza huko kwa bibi yake, eti kisa anatafuta maisha. Bibi akamtia moyo Nduka. Angel anakuwa hivi ana hasira ikichangiwa na utoto pia, akikua ataacha. Nduka anaumia kwenye mchakato wa kutafuta pesa, anajikuta anapoteza upendo kutoka kwa binti yake. Giza lilipoingia, Dorcas akiwa anakula chakula cha usiku, huku nje kuna mpangaji mwenzie aitwaye Ifi akaja kwa Dorcas. Huyu Ifi tabia yake kila ikifika mida ya saa 2 usiku huwa anakuja kwa Dorcas akijua kabisa huu ni muda wa Dorcas kula. Leo Dorcas ametia ngumu, hakuna chakula na hapa kwenyewe alikuwa amelala. Ifi anasema anaijua vizuri ratiba ya Dorcas. Ikifikaga saa 2 kamili za usiku, msosi huwa umeshaiva. Sasa iweje leo saa 2 kasoro hii awe anataka kulala, halafu mkononi ana mchuzi? Inaonekana alikuwa anakula kwa makusudi. Dorcas akaanza kujilamba mikono kumthibitishia ni kweli alikuwa anakula, kisha akaingia ndani. Ifi likaondoka limekasirika kinoma, nyumbani alishibagi hili. Kesho yake Nduka amemleta Angel mpaka shule. Angel aliposhuka akataka kwenda darasani, lakini Nduka anamtaka Angel waongozane wote mpaka kwa mwalimu mkuu, na ubaya Angel anaongea na baba yake bila ya kuwa na heshima. Dorcas alikuwa akishuhudia kila kitu, akaja akaanza kumfokea Angel kwa kushindwa kuwa na heshima kwa mtu mzima ambaye anaweza kumzaa. Mpaka muda huu Dorcas hajui kama Angel alikuwa akibishana na baba yake. Akamtaka Angel apige magoti. Dorcas anapoangalia nyuma akashangaa kuiona sura ya Nduka. Kwa Dorcas ugomvi wake huwa hauishi. Dorcas akaanza kumfokea Nduka kutokana na ile kesi ya kumwagiwa maji. Muda huo Angel akashangaa kuona mwalimu Dorcas amebadili viatu, akamwambia hatimaye umebadili viatu, lifuate Wigi sasa. Nduka akaanza kumcheka Dorcas. Dorcas anaona hakuwa na sababu ya kumtetea Nduka kwa kuvunjiwa heshima na binti yake. Dorcas akaondoka zake. Angel na Nduka wakabaki wanatizamana tu. Dorcas amekuja kwa mwalimu mkuu na kumuomba aongee na wanafunzi kama sio kuwapa adhabu kwa kumcheka, kumdhihaki kisa ya mwonekano wake. Mwalimu mkuu anamwambia Dorcas wanachokifanya wanafunzi kipo sahihi. Kama wanaliona wigi la mwalimu wao ni baya, kwa nini wasicheke? Abadili wigi lake aone kama atachekwa. Hata mwalimu mkuu naye akaanza kumcheka Dorcas. Mida ya usiku, mama Nduka anambutua mjukuu wake. Nduka akaja anamuuliza mama yake kuna shida gani? Mama akaanza kuongea kwa uchungu, mjukuu wake hayupo serious katika masomo. Mbaya zaidi, alama anazozipata zinaweza kumfanya arudie darasa. Nduka anamuuliza Angel ana shida gani? Angel anamtaja baba yake ndiyo shida yake. Angel anasema hataki kuwa karibu na Nduka. Alikuwa wapi alipomuhitaji baba yake? Kama sio alimtelekeza huko kwa bibi yake, basi amwache aendelee kuishi na bibi yake. Angel anamalizia kwa kumwambia Nduka kuwa hampendi na hatakuja kumpenda kamwe. Nduka naye anasema hampendi vile vile Angel. Hauwezi kuwa na mapenzi na mtoto ambaye anajifelisha kwa makusudi kutokana na chuki alionayo kwa baba yake. Kama ameamua kufeli masomo yake na yupo tayari kuwaona wanafunzi wenzie wanafaulu kwenye masomo yao wakati yeye amebaki hapa hapa kijijini na bibi yake, basi ni ruksa afanye anachokitaka. Nduka anamwambia Angel si anamuona baba yake maumivu anayoyapitia leo hii kutokana na kuipa hela kipaumbele na sio familia yake. Huo ndio uwe mfano kwake pale atakapochagua kwenda njia isiyo sahihi. Baba alipomaliza kuitoa hii hotuba, Angel akaingia ndani. Bibi akalia sana kuona mjukuu wake anaamua kufeli ili amkomoe baba yake. Kesho yake muda wa masomo ulipokuwa umeisha, Angel akawa amebaki peke yake darasani akijisomea, lakini kila akijitahidi kuzishika point zinagoma. Dorcas akaja, anashangaa kumwona Angel anajisomea wakati kawaida yake muda huu huwa yupo nje na wenzake wakicheza. Angel anasema amechoka kufeli, ana ndoto za kuwa daktari hapo baadaye, na anaamini kwa alama anazozipata hazitamfikisha katika hii ndoto yake. Dorcas anamuuliza Angel, yule mbaba aliyekuwa akimjibu kwa dharau, je, ni baba yake mzazi? Angel anamjibu Dorcas ni baba jina tu yule na hampendi hata kumuona. Dorcas anamwambia Angel amshukuru Mungu kwa kuona baba tena anayejitahidi kutimiza majukumu yake kama mzazi, kwa sababu wapo wenzangu na mie tusiokuwa na baba. Kwa kuwa Dorcas ameshapata majibu juu ya uhusiano uliopo baina ya Angel na Nduka, isitoshe Nduka ana pesa, akaiona hii ndio fursa. Dorcas akamtaka Angel amwambie baba yake ya kuwa amempata mwalimu wa tuition ambaye atamsaidia kupandisha alama zake. Huyo mwalimu wa tuition mwenyewe ndio yeye Dorcas. Dorcas alivyokuwa na mbwembwe, akaanza kazi ya ualimu wa tuition hapa hapa. Sasa tusogee mpaka mida ya usiku. Dorcas anakula wali nyama huku akiwa anapiga hesabu kali. Kama Angel akifanikiwa kumshawishi baba yake, basi maisha yake yatabadilika, atabadilisha wigi, wanafunzi waache kumdharau. Mara Ifi akaingia ndani bila ya kupiga hodi, mkononi ana kijiko. Ifi anajua kabisa huu ndio muda wa Dorcas kuwa anakula, na jana alimnyima chakula, sasa leo ameamua kuvamia. Dorcas analalamika, huu ni ustaarabu gani unaingia kwa mtu bila ya kupiga hodi, hata kama ni urafiki? Huu umevuka mipaka. Hizo lawama zitaendelea hata baadaye. Kwa sasa Ifi anautaka huo msosi. Ifi akajisogezea msosi akaanza kula. Dorcas akamtaka Ifi aonje tu, chakula chenyewe ni kidunchu. Huyo aliambiwa aonje sasa, akakimaliza chakula chote fyu. Upande wa pili, Angel amewaita bibi na baba, anahitaji kuzungumza nao jambo la muhimu sana. Bibi akahisi huenda kuna shida. Angel akamtoa hofu bibi yake, wala hakuna shida yoyote. Angel akakumbushia tukio lililojitokeza siku chache zilizopita, ambapo matokeo yake ya darasani yalikuwa ni mabaya mno, kitu ambacho kingepelekea arudishwe darasa moja nyuma. Angel akawaomba radhi kwa hilo na kuahidi kuanzia sasa ataanza kuwa serious na masomo yake, lakini pia anahitaji mwalimu wa tuition ambaye atamsaidia, na mwalimu mwenyewe ni Dorcas. Nduka kusikia mwalimu Dorcas akataka kuweka ngumu. Angel akasisitiza anamtaka mwalimu Dorcas peke yake. Nduka akiambatana na Angel wamekuja kwa Dorcas. Zimepita dakika 20 sasa tokea Dorcas aulizwe na Nduka anahitaji pesa kiasi gani ili aanze kumfundisha Angel. Dorcas anajiumauma maneno. Nduka anamwambia Dorcas aseme haraka kiasi anachokihitaji, kila mmoja akaendelee na majukumu yake. Dorcas akaropoka, anataka 40,000 kwa mwezi. Nduka akakubali. Dorcas haamini Nduka amekubali kiurahisi hivyo. Nduka akamtaka Dorcas Dorcas amtajie namba inayopokea miamala. Dorcas akaanza kuitaja. Kesho yake tuition imeanza, lakini Dorcas anaonekana amechoka, na muda huo Nduka anakuja kwa hasira. Nduka anamlalamikia Dorcas, walikubaliana tuition ifanyike nyumbani kwa bibi yake Angel na sio huku Uswahilini. Nduka anayeona haya maeneo sio salama kwa binti yake. Dorcas akaanza kujibu mapigo, anamwambia Nduka hauwezi kuja nyumbani kwake na kuanza kuongea naye kama mtoto mdogo. Angel anamwambia baba yake ni yeye mwenyewe ndiye aliamua kuja huku na bibi yake anayo hii taarifa. Angel akaanza kukusanya vitu vyake, kipindi kikawa kimefia hapa. Tuition nyumbani kwa kina Angel ikawa inaendelea, lakini Dorcas anasinzia. Angel anamwamsha mwalimu Dorcas, anamwambia huko kusinzia kumekuwa kama tabia sasa. Dorcas anajitetea, anatumia dawa za maumivu ya kichwa ndizo zinazomfanya awe anasinzia. Angel akamtaka Dorcas aende nyumbani kwake akapumzike. Dorcas anasema yupo vizuri, ingawa anaonekana kweli kichwa kinamuuma. Angel akamsisitizia mwalimu wake akapumzike, atajua nini cha kuwajibu bibi na baba endapo wakimuulizia. Basi Dorcas akakubaliana na ombi la Angel akaondoka. Angel akaendelea kujisomea mwenyewe, na baada ya muda akamaliza kujisomea. Bibi yake akaja akamuuliza mwalimu wake yuko wapi. Angel anamjibu bibi, mwalimu Dorcas anaumwa, amemshauri aende nyumbani kupumzika. Bibi akaanza kulalamika, ana mashaka na ufanyaji kazi wa mwalimu Dorcas. Angel akamtaka bibi yake asimfikirie vibaya mwalimu wake, ni kweli mwalimu Dorcas anaumwa. Ukiachana na hayo, Angel anamuuliza bibi yake kama Nduka alirudi siku ya jana au ndiyo ameshamtelekeza tena. Bibi anamkataza Angel kumuita baba yake kwa jina lake halisi, bali amuite baba, na hajamtelekeza tena. Jana alishindwa kurudi, ila kesho asubuhi atakuwa hapa. Bibi akagundua mjukuu wake ameshammisi baba yake. Leo Dorcas akiwa anamalizia kipindi akawauliza wanafunzi kama wameelewa. Wanafunzi wakajibu wameelewa. Dorcas akamuuliza huyu dogo aitwaye Samuel swali kutokana na alichotoka kuwafundisha. Samuel anasema hajui jibu. Dorcas akauliza darasa, nani anaweza kumsaidia Samuel? Angel akanyosha mkono na kulijibu vizuri hilo swali. Dorcas akawataka wanafunzi wampigie makofi Angel. Baada ya hapo akamkabidhi fimbo Angel amchape Samuel. Siku nyingine awe makini kumsikiliza. Angel akaanza kumzibua Samuel. Samuel akampiga Angel jicho la hasira. Wakitoka hapa leo atajua ni kwa nini kwenye makande wanaweka maharage na sio njegere. Angel akiwa anarudi nyumbani, wahuni wa shule wakiongozwa na Samuel wakaja kwa Angel. Vidume wanamwambia Angel si alijikuta Google na mkombozi wa darasa, sasa leo wanambaka hapa mchana kweupe. Angel akawa anavutwa vichakani. Uzuri mwalimu Dorcas huyu hapa. Madogo walivyomwona mwalimu Dorcas wakakimbia. Angel anamwambia Dorcas hawa vijana walitaka kumbaka kisa alivyomchapa Samuel. Dorcas anaona hii sio sababu ya wao kutaka kumbaka. Dorcas anaona Angel hawezi kutembea peke yake, akampeleka Angel mpaka nyumbani kwao. Kufika nyumbani, bibi anashangaa kumwona mwalimu Dorcas amemleta Angel nyumbani. Dorcas anamwambia bibi huwa anafanya hivi kwa watoto wake. Angel akashtuka kusikia mwalimu Dorcas amemuita mtoto wake. Sasa tusoge mpaka mida ya usiku. Nduka anamwambia mama yake hili zoezi la kila siku kuja huku kijijini halafu asubuhi anarudi mjini anapofanya kazi linamuumiza sana. Mara zote akifika kazini anajikuta akisinzia kutokana na uchovu wa safari. Hivyo anafikiria kukaa mjini na atofanya makosa ya kumwacha Angel huku kwa bibi yake tena. Anataka aende naye mjini. Bibi akaliona hili litakuwa gumu sana kwa Angel, lakini atajitahidi kumshawishi Angel aende akaishi na baba yake mjini. Kesho yake baada ya muda wa vipindi kuwa umeisha, Dorcas na Angel wanapiga stori za hapa na pale. Kumbuka ile kauli ya Dorcas ya kumtaja Angel kama ni mwanaye bado inazunguka kwenye akili na moyo wa Angel. Sasa Angel anatamani kumjua mwalimu Dorcas vizuri, na swali la kwanza kwa mwalimu likawa, je, wazazi wake wako wapi? Dorcas anasema yeye ni yatima, na hii ndio sababu huwa anamtaka Angel aondoe chuki kwa baba yake akiwa hai. Angel anamuuliza Dorcas kwa nini asingefanya kazi katika shule kubwa huko mjini kutokana na uwezo wake mzuri wa kufundisha. Dorcas anamwambia Angel, sometimes katika haya maisha unakipata kitu ambacho hujawahi kukitamani. Angel anamwambia Dorcas bado ana nafasi ya kunufaika kutokana na karama iliyo ndani yake. Dorcas akafurahishwa sana na maneno ya Angel, akamwahidi Angel kuwa atapambana naye hatua kwa hatua kuhakikisha Angel anatimiza ndoto zake. Dorcas na Angel wakiwa wanaondoka, wanafunzi wakawa wanaimba nyimbo za kumdhihaki mwalimu Dorcas, haswa wakiliimba hili wigi lake ambalo hajawahi kulibadilisha. Angel akamtaka mwalimu Dorcas akaze moyo, awapotezee Wanafunzi. Bibi yupo na Angel, anajaribu kuwasilisha ombi la Nduka kwa Angel ambalo ni kwenda kuishi naye mjini. Angel akagoma, hataki kuishi na baba yake. Bibi akajaribu kuiondoa sumu iliyopo ndani ya Angel. Anamwambia Angel, Nduka anafanya hivi ili arekebishe makosa yake na hata hayo maamuzi ambayo aliyafanya kipindi cha nyuma kumleta Angel aje aishi na bibi yake, sababu ilikuwa ni kumtengenezea maisha bora Angel. Angel akalegeza moyo kidogo, lakini anasema hawezi kwenda mjini akamwacha Mwalimu Dorcas kwa sababu Mwalimu Dorcas ndiye mtu wake wa karibu. Bibi anaona hiki ni kizaazaa. Baada ya muda, Nduka akaja chumbani kwa Angel. Nduka anamuuliza Angel ni kwa nini anakataa kwenda mjini, sababu ikiwa ni Mwalimu Dorcas. Nduka anamwahidi Angel kumpatia mwalimu mzuri zaidi ya alivyo Dorcas, lakini bado Angel akagoma. Mwalimu pekee anayemtaka ni Dorcas. Yupo tayari apoteze fursa ya kuishi na baba yake, lakini sio Mwalimu Dorcas. Kesho yake Nduka akaja huku Uswahilini anapoishi Dorcas. Wa kwanza kukutana naye ni Ifi. Ifi anashangaa mwanaume tajiri anayevaa nguo na zikamkaa vizuri mwilini amekuja kufuata nini huku kwa kina Kajambanani. Nduka anasema amemfuata Mwalimu Dorcas. Dabonge anataka kujua uhusiano wa Nduka na Dorcas. Dorcas mwenyewe huyu hapa anatoka kuoga. Kumwona Nduka akakimbia. Nduka akamtaka Dorcas asikimbie, kuna jambo la msingi sana anataka wazungumze. Sawa, Mwalimu Dorcas akasogea akamtaka Ifi Kibonge aondoke, ya hapa hayamuhusu, na huyu Nduka amsubiri akavae kwanza ndipo waje wazungumze. Baada ya muda, Nduka anamwambia Dorcas atakuwa anamlipa mshahara wa 400,000 kila mwezi, chakula, mavazi na makazi itakuwa juu ya Nduka. Ofa hii ni kumtaka waende wote mjini wakaishi pamoja, sharti ambalo alipewa na Angel. Dorcas akapiga hesabu za haraka haraka kichwani. Huko kijijini inapita miezi 4 halipwi mshahara, kula ni mara moja kwa siku, nguo hana, mpaka wanafunzi wanamcheka. Hili zali la mentali hawezi kuliacha. Dorcas akakubali kwenda mjini na Angel pamoja na Nduka. Karibu katika mjumba wa Nduka, makazi mapya kwa mwalimu Dorcas na Angel. Angel akaiona picha yake hapa nyumbani, akawa kama amepigwa na butwa, akamwaga mwalimu wake kuwa anaenda kupumzika. Nduka akamuuliza Angel kama anahitaji kula chochote, lakini Angel hataki kujibu. Nduka akahamia kwa mgeni wa pili. Huyo mgeni mwenyewe anashangaa ukubwa wa hii nyumba. Nduka akamuita sana Dorcas. Akili ya Dorcas ipo mbali. Alipoitwa kwa nguvu, Dorcas ndiyo anashtuka sasa. Dorcas anamuuliza Nduka, hili jumba lote ni lake? Nduka anakubali, huu mjengo ni wake. Dorcas anamwambia Nduka alijua ana pesa, lakini hizi sio pesa bali ni utajiri. Nduka anamuuliza Dorcas kama anahitaji kula chochote. Dorcas ameshiba kabla hata hajala. Mida ya usiku, Angel yupo sebuleni anaangalia TV. Nduka alipokuja, Angel akataka kuondoka. Nduka akajaribu kumzuia Angel, akamwomba ampe hata nafasi kidogo tu wazungumze. Nduka anamwambia Angel hakupanga kumtelekeza Angel kwa bibi yake. Baada ya mama Angel kufariki, akaamua kuhamishia akili yake yote kwenye kazi tu ili asimkumbuke marehemu mke wake. Angel akashusha hasira. Nduka akamwomba Angel akae kwenye kochi wazungumze. Angel akaketi. Angel anamwambia Nduka ili yeye amsamehe baba yake, basi atabidi amsaidie kumwomba radhi mwalimu Dorcas kwa mabaya yote aliyowahi kumfanyia kipindi cha nyuma. Kama unakumbuka, Angel ndiye aliyekuwa kinara wa kumdhihaki mwalimu Dorcas. Sasa akamtaka baba yake amtafutie kazi nzuri sana Dorcas, ikiwa ni sehemu ya kumwomba radhi. Nduka akalikubali hili sharti. Kesho yake Dorcas anafanya usafi. Nduka akiwa anataka kwenda kazini akashangazwa na kitendo cha Dorcas kufanya usafi wakati siyo kazi yake. Kuna mtu wa usafi analipwa kwa ajili ya hii kazi. Dorcas anasema ni utamaduni wa mtoto wa kike akiamka asubuhi ni lazima afanye usafi. Nduka akafurahishwa sana na hili. Nduka anamwambia Dorcas juu ya ombi aliloombwa na Angel jana usiku la kuhakikisha Dorcas anapata kazi nzuri ikiwa ni sehemu ya kuomba radhi kwa Dorcas. Sasa Nduka anataka kujua mwalimu Dorcas amesomea nini ili aanze kumtafutia kazi mara moja. Dorcas anasema hakufanikiwa kumaliza chuo baada ya wazazi wake kufariki. Ada ilikuwa ni changamoto na hata alipotamani kujiendeleza akiwa tayari kwenye ajira ya ualimu, mshahara ulikuwa ukichelewa. Dorcas akamwomba radhi Nduka kwa kumnyima hii taarifa tokea mwanzo. Nduka akamtoa hofu kabisa Dorcas. Kwanza anabidi ajipongeze kwa kujipambania mwenyewe mpaka anafika hapa. Pili, asijali, atampambania mpaka apate ajira nzuri. Baba akaitumia hii fursa kumwombea msamaha binti yake kwa kero alizokuwa akimfanyia kipindi cha nyuma. Baada ya muda, zoezi la kutafuta shule mpya kwa Angel limeanza likiongozwa na Dorcas. Lakini katika shule zote tano walizoenda hakuna hata shule moja ambayo imemvutia Angel na sababu amemkosa mwalimu anayefanana na Dorcas. Baba akaletewa taarifa, Angel amezikataa shule 5 kwa sababu hajamwona mwalimu kama Dorcas. Nduka anamlalamikia Angel, mwalimu Dorcas ni mmoja tu dunia nzima. Dorcas akanyosha mkono, ana wazo la kuchangia. Nduka akampa nafasi Dorcas ya kusikiliza wazo lake. Dorcas anasema inaonekana Angel bado hajazoea mazingira ya hapa mjini, hivyo anahitaji muda kidogo mpaka ayazoee. Basi kwa kipindi hiki kifupi kuelekea mwisho wa mwaka, wampe nafasi Angel ya kuyazoea mazingira, huku yeye akiwa anamfundisha nyumbani. Angel akalipenda hili wazo. Nduka akampiga jicho la mwanaukome Angel. Angel akajishtukia. Baba mtu akafikiria, mwishowe akalikubali wazo la Dorcas. Asubuhi ya leo Dorcas ameanza zoezi la kumfundisha Angel namna ya kupika. Nduka akiwa anaelekea kazini akawaona Dorcas na Angel wanachokifanya. Wawili hawa walipomwona Nduka wakashtuka kwa uoga, kwa maana jana Angel aliitibua siku ya baba yake. Nduka akafurahishwa sana na huu ukaribu uliopo baina ya Dorcas na Angel. Nduka anamwona Dorcas akivaa viatu vya mama kwa Angel. Ukaribu kati ya baba na binti yake ukastawi siku baada ya siku. Leo baba mtu kabla hajaenda kazini kaja kumsalimia binti yake. Nduka anamwambia Angel leo atakuwa na kazi nyingi sana, hivyo atachelewa sana kurudi, asimsubiri. Pia ahakikishe anasoma na mwalimu Dorcas na ale vizuri. Angel akamtoa shaka baba yake. Baba na mwana wakapeana kumbato, kisha baba akaelekea kazini. Angel akarudi kulala huku moyo wake ukiwa umejawa na furaha kutokana na hii connection alionayo na baba yake. Mida ya usiku sana, Nduka anarudi kutoka kazini. Kumbe Dorcas alijilaza hapa sebuleni akimsubiri Nduka. Nduka anashangaa kumkuta Dorcas akimsubiri mpaka muda huu. Dorcas anasema alitaka ahakikishe Nduka anakula chakula kabla hajalala. Tena amempikia ndizi za kukaanga. Nduka anasema hiki ndio chakula chake pendwa. Dorcas anasema ni Angel aliyemwambia. Basi Dorcas akamkaribisha Nduka mezani. Nduka anazidi kufurahi kwa namna Dorcas anavyomjali. Baada ya siku kadhaa kupita, leo Nduka anakuja sebuleni, anamkuta Dorcas ana povu usoni. Nduka anashangazwa na mwonekano wa Dorcas. Dorcas anasema hili povu ni dawa ya kuondoa vichunusi na harara usoni, amepewa na Angel. Nduka anasema ilibaki kidogo akimbie. Je, inauma? Na kama akipaka atafananaje? Dorcas anasema wala haiumi, lakini akubali kwa kichekesho. Dorcas akaenda chumbani kwake kumfuatia Nduka hili povu. Baada ya muda Dorcas ameshampaka povu Nduka. Wawili hawa wakatumia muda huu kutaniana na siku ikaisha kama hivi. Kesho yake asubuhi Nduka akaja kwa Dorcas, wawili hawa wakasalimiana na kila mmoja akakubali kweli lile povu la jana limefanya kazi, kwa maana sura zao zimekuwa softi. Nduka akamwomba Dorcas hili jambo la povu lisiishie jana tu, wawe wanafanya mara kwa mara. Dorcas anaona hili wazo ni zuri. Kadri maongezi yao yalivyokuwa yakizidi kwenda mbele, ndivyo dalili ya mapenzi ndani yao ikazidi kuonekana. Mida ya usiku, Dorcas yupo nje peke yake analia kwa uchungu. Nduka akaja na kumuita Dorcas. Dorcas akafuta machozi haraka, Nduka asijue kama analia. Nduka akahisi Dorcas alikuwa analia, akamuuliza Dorcas ana shida yoyote. Dorcas anaitikia kwa kichwa tu akiashiria yupo sawa. Nduka anamtaka Dorcas amwambie chochote atakachokihitaji. Dorcas anasema Angel na yeye Nduka wameyakamilisha maisha yake, hakuna anachokihitaji. Dorcas anamsifia Nduka, mwanamke atakayekuwa naye atakuwa ni mwenye bahati. Dorcas anasema hayo huku akilia. Dorcas akamwomba Nduka waingie ndani. Dorcas akiwa na madawa mengi mbele yake akaanza kunywa moja baada ya nyingine. Nduka yupo kwa nyuma akishuhudia. Dorcas anapogeuka nyuma anamkuta Nduka. Nduka akataka kujua Dorcas ana shida gani mpaka atumie dawa zote hizi. Dorcas anasema anaumwa kichwa cha kipanda uso. Nduka anaona hiki kichwa cha kipanda uso kwa Dorcas kimeanza kuwa kero sasa. Akamtaka Dorcas amwelezee shida ilimwanza lini. Dorcas akamwahidi Nduka atakuja kumwelezea siku zijazo. Leo Dorcas ameletwa katika duka la nguo achague nguo atakazozitaka. Dorcas anaona nguo za aina yake hazipo, kashazoea mitumba. Angel anamchagulia nguo Dorcas. Dorcas anaona nguo za hapa zina gharama kubwa na zinambana. Baadaye Angel amemleta Dorcas kwa Nduka amuoneshe alivyopendeza. Nduka akastaajabu kwa uzuri wa Dorcas. Angel anamwambia baba yake kwa nini asimpeleke Dorcas out Igwe. Nduka akalikubali wazo la Angel. Angel baada ya kupiganisha shoti akaondoka zake. Nduka akamzuia Dorcas asiondoke. Nduka akamchapa busu zito Dorcas. Baada ya hapo wawili hawa wakapanda Kitandani, bando bando zikaanza. Kunapopambazuka, Nduka anamka kutoka usingizini. Dorcas ambaye jana usiku alilala naye hapa kitandani hayupo. Nduka akawa anamtafuta Dorcas akianzia bafuni na maeneo mengine ya hapa chumbani, lakini Dorcas hayupo. Nduka akaja kumuuliza Angel kama amemuona Dorcas, lakini Angel anasema hajamuona Dorcas tokea asubuhi. Alihisi labda atakuwa chumbani kwa baba yake. Angel akaenda kumtazama Dorcas chumbani kwake, labda atakuwa huko, lakini hata chumbani pia Dorcas hayupo. Baba na mwana wakafunga safari mpaka kijijini. Bibi anauliza kuna shida gani, mbona wamekuja bila kutoa taarifa? Bibi anaambiwa kuwa Dorcas ameondoka na alipoelekea haijulikani. Bibi anawauliza hawajamfanyia Dorcas ubaya wowote. Angel anasema mpaka siku ya jana walikuwa sawa kabisa. Bibi akaanza kuhisi kuna kitu hakipo sawa kwa Dorcas. Nduka akaja nyumbani kwa Dorcas. Dorcas anatoka nje kwa aibu. Nduka anamuuliza Dorcas, ni kwa nini umenifanyia hivi? Nilihisi una hisia kama nilizonazo mimi juu yako. Kwa nini umeondoka bila kujali hisia zangu? Mwamba anaongea hivi, machozi yakiwa yanataka kumtoka. Dorcas akamtaka Nduka aingie ndani wakazungumze vizuri. Dorcas anamwambia Nduka kwa maisha yake yote amekuwa akiishi peke yake kwa upweke, lakini tangia akutane na Nduka pamoja na Angel amejihisi Mungu amempa kila kitu anachokihitaji kwenye maisha yake. Sababu ya kuondoka bila kuwapa taarifa ni kutowafanya Nduka na Angel walie kwa ajili yake, kwa sababu ana kansa, ana siku chache sana za kuishi duniani. Nduka haamini, akamtaka Dorcas waende mjini wakafanye vipimo tena, huenda kuna makosa. Dorcas anamwambia Nduka ameshangaika kila hospitali na kote huko anapewa majibu yanayofanana kuwa ana kansa. Nduka anaahidi kupoteza kila kitu, kulipa gharama yoyote ili tu Dorcas apone. Nduka akamwomba Dorcas ampe nafasi tena wakafanya vipimo kwa daktari ambaye anamwamini. Dorcas akakubali ili tu airidhishe nafsi ya Nduka. Vipimo kwa Dorcas vikaanza. Dorcas akaingizwa kwenye mashine iitwayo MRI scan. Baada ya muda mfupi, Nduka anapewa majibu na daktari. Ni kweli Dorcas ana kansa, na mbaya zaidi ipo kwenye steji ambayo haiwezi kutibika. Kansa imesambaa mwili mzima. Tena litakuwa ni jambo la ajabu sana kama Dorcas akiishi zaidi ya mwezi mmoja. Kufika nyumbani, Nduka akawa anamtia moyo Dorcas atajaribu kutafuta matibabu hata nje ya nchi ili Dorcas apone. Kimsingi Nduka hataki kukubaliana na uhalisia ya kuwa kipenzi chake kina siku chache sana za kuishi duniani, na hii ndio sababu ambayo Dorcas hakutaka kumwambia ukweli Nduka, akijua haya yatajitokeza. Dorcas anataka siku zake chache za kuishi duniani zilizobakia awe peke yake. Dorcas akamtimua Nduka. Nduka anapoondoka, Dorcas akalia sana. Maisha yamechagua kumpokonya furaha yake dakika za jioni. Nduka akiwa njiani akakumbuka nyakati zote ambazo Dorcas alipojitoa kwa ajili ya Angel na yeye Nduka. Mtaalam akalia sana. Baada ya muda mfupi tunamwona Dorcas amejipumzisha. Nduka amerudi kwa Dorcas. Nduka akamwamsha Dorcas. Dorcas anashangaa kumwona Nduka hapa. Nduka anasema kwa mengi aliyoyafanya kwa ajili yake na Angel, kiasi cha kuwa kama mama kwa Angel, daraja kati yake na binti yake, kwa upendo wa dhati ambao amemuonesha. Hapana, hana ujasiri wa kumpa kisogo. Hapa haondoki. Nduka na Dorcas wakapeana kumbato. Maisha ya tajiri huku Uswahilini yakaanza. Nduka akiwa nafua, Ifi Kibonge akaja. Ifi anamshangaa Nduka, licha ya utajiri wake bado anamfulia nguo Dorcas. Huyu Ifi hajui chochote kuhusu hali ya Dorcas. Anachokijua yeye ni saa 2 za usiku ifike ale chakula cha Dorcas. Kwa muda ambao Dorcas anao mkononi, Nduka anautumia vizuri. Nduka anampikia Dorcas, anamfanyisha mazoezi, anambeba kama mtoto mpaka zawadi za maua, kitu ambacho Dorcas hajawahi kupewa na mtu yoyote kwenye maisha yake. Nduka anampa na anamwahidi kuwa atamletea kila siku. Angel kaja kumuona mwalimu wake, rafiki yake, mama yake, Bi Dorcas. Dorcas akajitahidi kuamka akaketi. Angel akaitumia hii fursa kuomba msamaha kwa makosa yake ya kipindi cha nyuma, alivyokuwa akimdhihaki kutokana na mavazi yake, bila kujua pesa zote alizokuwa akizipata alikuwa akizitumia kwenye matibabu, na hata wigi walilokuwa wakimsema nalo, kumbe Dorcas ana upara kichwani. Dorcas anasema wala hajawahi kukwazwa na maneno ya Angel, bali hisia pekee alizonazo kwa Angel ni upendo, kama ulivyo upendo wa mama kwa binti yake. Dorcas akamtaka Angel akazanie sana masomo yake, tena waanze kusoma hata sasa hivi. Nduka akamtaka Dorcas Asijisumbue, lakini Dorcas anasema yupo vizuri. Angel anabidi asome hapa mbele yake. Masomo yakaanza. Dorcas akafundisha kwa dakika 2 tu, mwili ukawa umeishiwa nguvu kabisa, akawa kama amepitiwa na usingizi. Nduka akamwahi Dorcas, akamlaza vizuri. Nduka akaja kumtia moyo Angel. Angel anayashuhudia mateso anayoyapitia Dorcas. Leo Dorcas na Nduka wakiwa wanatembea, ikiwa ni sehemu ya mazoezi, wakafika sehemu Dorcas anasema amechoka. Nduka akamwomba Dorcas amvumilie kidogo, amwandalie sehemu nzuri ya kukaa. Baada ya kupaweka vizuri, Nduka akampa msaada Dorcas, akamketisha hapa juu ya vigae. Dorcas akamwomba jambo moja Nduka, kipindi ambacho hatakuwepo katika uso wa hii dunia, amsaidia kumwambia Angel ya kuwa alimpenda sana. Hilo ndo ombi lake la mwisho kwa Nduka. Nduka akaahidi kulifanya hilo. Nduka akalia kwa uchungu. Baada ya kutoa hili ombi kwa Nduka, Dorcas anamwambia Nduka sasa anaweza kutembea, waendelee na safari. Nduka na Dorcas wakaianza safari ya kuelekea nyumbani taratibu. Ghafla hali ya Dorcas ikaanza kubadilika. Dorcas anamwomba Nduka amkumbatie. Nduka akamkumbatia Dorcas. Ua lililokuwepo mkononi kwa Dorcas likaanguka. Kumbe hili ndio tukio la mwisho kwa Dorcas hapa duniani. Dorcas akaiaga dunia mikononi mwa mtu ampendaye. Nduka akalia kwa uchungu. Mwanaume ameikosa nguvu ya kuzuia maumivu ya kuondokewa na mpendwa wake. Kila mmoja kwa nafasi yake akamwomboleza Dorcas. Ifi anaumia. Licha ya Dorcas kuwa mgonjwa na mchache wa maisha, lakini bado alikuwa akimpa chakula. Hakika hajawahi kumwona mtu mwenye roho kama alionayo Dorcas. Hata katika shule ambayo Dorcas aliifanyia kazi, wanafunzi wakamlilia mwalimu wao. Mwalimu mkuu anawaambia wanafunzi walimuona mwalimu Dorcas kama kituko, wakamhukumu na kumdhihaki kutokana na mwonekano wake, bila kujua mapambano ya ndani kwa ndani aliyokuwa akiyapigana mwalimu wao. Mishumaa ikapandishwa juu, ukimya ukatawala. Wanafunzi wakaiombea roho ya mwalimu Dorcas ipumzike kwa amani. Vipenzi vya Dorcas, Nduka na Angel wakausitiri mwili wa mpendwa wao. Baba na mwana wakamwombea Dorcas apumzike salama, apunguziwe adhabu ya kaburi, ila kubwa zaidi maisha yataendelea yalipoishia, wakija kukutana hapo baadaye. Hii ndiyo historia ya mwalimu Dorcas Ebitari. Asante kwa kuwa nami tokea part 1 mpaka sasa ninapoimaliza hii kazi yetu iitwayo Mbingu Lazima Isubiri. Najua kuna mengi umejifunza. Tafadhali naomba nielezee kupitia comment yako na kuahidi kukuletea movie kali kama hizi ili uwe wa kwanza kuzitazama. Basi subscribe hivi sasa. Mungu uzilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi. Hii ni Evvy Movies. Asante.